Sasa huyu ni mama ako na mtoto. Sasa huyu ni mama anazaa. Sasa huyu ni bibi ya mtu. Sasa huyu ni mama ya mtu. Sasa huyu ni nyanya ya mtu. Sasa huyu ni auntie ya mtu. Hmm? Sasa huyu ni sister ya mtu. Au sasa huyu ni dada ya mtu. E, angalia bila na make statement ya stupid. Why Wakale umependa kuweka statement ya stupid stupid? Wakale na Kikuyu. Why statement yenu inakuanga stupid? Why statement yenu inakuanga useless? Hmm? Unakuanga na useless statement. Eh? Angalia statement anasema hapa. Rai was not arrested. He faked his own abduction. Anasema huyu jamaa hakufanyiwa arrest. Huyu jamaa anaita Rai, huyu ambao kampuni yake anaita Sukabarak, si inaita aje? Hmm? Anasema hakufungwa. Ya pili anasema hiyo adaptation ameadapiwa yeye mwenyewe ndio amejiundia, yeye mwenyewe ametengenezea fake. Anasema ni fake, kitu ambayo CCTV inaonyesha pale, unasema ni fake. Hawa watu naweka wanaongea aje bwana? Eh? We mtu sahihi akuja achukue huo mzungu wako uko nayo. Eh? Mtu sahihi achukue huo mzungu wako uko naye hapo. Anaita nani? Gladys nani? Shollei. Mtu akuja achukue huo mzungu wako mzee uko naye hapo sahihi. Wote anasema huo mzungu wako ndio amefake hiyo adaptation yake. Mtu akuja aibe huo mtoto yako dada yako. Utasema hizo ni fake. Mtu wangu, kama watu wakubwa ambao wamesoma wana akili kuongea kwa public, wanyamaze. Kwa sababu unaona hiyo school fees yako ulisoma mpaka ukakuwa law, mpaka huyu sasa alikuanga jaji huyu kwa law court ya Kenya. Lakini wa Kenya pia hiyo kabila itatumaliza. Eh? Mtu ambao unaongea kama hivi alikuwa amesoma law. Mtu ambao unaongea kama hii alikuwanga jaji. Mtu anaongea kama hivi alikuwanga. Sasa mtu kama huyu si urudi tu uchukue school fees yako. Wewe mtu sahi adapt hiyo bwana yako huo mzee mzungu. Hmm? Adapt sahi wewe utasema hiyo mzungu amejitengenezea adoption. Huyo mzungu amejifake adoption bila unaongea hivi. Eh? Na wewe ni haya na wewe ni mkubwa ya speaker. Eh? Nyinyi kama mtaki mtu afanye biashara, mfukuze kama hauna sheria ya kumshika. Kwa sababu nyinyi wote ni wawizi, huwezi shika mwizi. Wao wamesona pale mwizi ameshika mwizi. Si mwizi analianga mwizi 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 mwizi. Mwizi ashikagi mwizi. Kama huwezi mshika, kama huwezi mfukuza, basi wachana na yeye, kwa sababu hakuna siku mwizi atashika mwizi. Kiongozi wetu ni mwizi. Masekta nini, wale biashara wanafanya biashara Kenya ni waizi, wananchi wenyewe ni waizi. So nenda shika mwizi. Aya, utamshika na mstaka gani? Utampeleka koti gani? Uko na nini wa kumpeleka kotini? Evidence gani? Nyinyi wote ni waizi.